Mwekezaji wa klabu ya Young Africans Ghalib Said Mohamed GSM amewaahidi wachezaji wa Yanga kupata shilingi milioni 63 kila mmoja iwapo watatoa ubingwa wa CAF Confederation Cup.
Nini? Rudia, rudia.
Amewaahidi wachezaji kila mmoja kupata shilingi milioni 63 endapo tu kama watatoa taji hili.
Kibwana Shomari milioni 100, milioni 63. Nondo, Dickson.
Sasa okay. Milioni 63, 63, milioni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, endapo watatoa ubingwa wa hili taji.
Naweza nikasema kwamba ni motisha au ni morali kwa wachezaji ambao bado inazidi kuwekwa. Ukiangalia tulizungumza tangu hapo nyuma kwamba tangu alivyoanza kuiweka mwenyewe Mama Samia kwamba anawekeza kwa ajili ya soka la Tanzania na kwa ajili ya klabu ya Yanga anaweza kutia morali. Ukiangalia tuliweza kusema kwamba wao viongozi wa nchi waliweza kutangulia, ila bado mwekezaji kama mwekezaji hakuweza kutoa. Sasa ukiangalia hapo ni kwamba bado ameendelea kuwekeza kwa ajili ya wachezaji. Kitu pekee ambacho naendelea kusisitiza ni kwamba viongozi au nani wachezaji wa Yanga wasiendelee kulizika na hiki kitu ambacho wanacho. Inatakiwa kitu hichi waweze kukichukua na kukiweka ndani ya mioyo yao kwamba hili ni deni ambalo tunalo, ndio? Hii inaweza isiwe fainali, yani fainali inaweza isijirudie mara nyingine, yani sehemu yoyote ile. Ukiangalia kwa Fiston Kalala Mayele na Jizidu Kapeli Morocco tayari hawakuweza kucheza fainali wakiwa na AS Vita Club, lakini fainali yao wanakuja kuicheza wakiwa na Yanga. Ni jambo pekee la kujivunia katika safari yao ya soka kwamba wamecheza fainali wakiwa ndani ya klabu ya Yanga, wakiwa na uzi wa kijani, wakiwa na uzi wa kijani na njano katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Kitu pekee cha kujivunia ni kwamba kitu hichi, yani rais wa nchi, viongozi wa nchi wameweza kutia hamasa kwa ajili ya mchezo huu. Sasa kiufundi mchezo huu unaweza kubakia pia mpaka kwenye vichwa vya walimu. Kichwa cha kocha Nasreddine Mohamed Nabi Mtunisia ambaye anaweza akawa ni lulu pekee ya wananchi kwa kuweza kufanya kitu kama hichi, kuweza kuwakabidhisha kombe la Azam na ni kombe la na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba cha kwanza wajiamini, ila wasijiamini kupitiliza, kwamba kuwepo na mashabiki wengi uwanjani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikasababishia wao wakaweza kushinda. Hapana, haipo hivyo. Mpira hauchezwi na mashabiki, mpira unachezwa na wachezaji ambao unaonesha juhudi wakiwa uwanjani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wachezaji wa Yanga inatakiwa fainali hii waibebe mara tatu. Yani hii ni nguvu ambayo inatakiwa waende kuiwekeza zaidi ya pale ambapo walipokuwa katika michezo yao ya naniliu, michezo ya nusu fainali, michezo ya robo fainali au michezo ya hatua ya makundi. Aliweza kugusia mwenzangu Ediga bwana, USM Alger wamekuwa ni watu ambao wanabadilika kipindi wakiwa ugenini na kipindi wakiwa nyumbani. Na naweza nikasema kwamba nimemsifu sana kocha wa Yanga kwa sababu gani? Amekuwa ni mtu ambaye anakuwa na mpira wa kwamba objective football, kwa sababu ukiweza kuangalia hatua hii hapa ya nusu fainali ameweza kuzidiwa ball position katika mechi zake zote ambazo anakuwa anacheza, lakini amekuwa akipata matokeo.
Ndio.
Kwa sababu gani? Amekuwa ni mtu ambaye anaweza kuanzisha transition zake kuanzia mwanzo golini akimtumia Djigui Diarra kuanzisha mashambulizi kuelekea mbele, na kwa namna hiyo sasa hata ukiangalia katika michezo hii miwili ya robo finali na nusu finali aliweza kubadilisha fullback zake kwa kumtumia Dickson Job na Kibwana Shomari. Kwa sababu gani? Wamekuwa ni watu zaidi ambao wanakuwa wanakaba. Naamini kwamba katika mchezo wa finali anawezekana pia bado akaendelea na kuwatumia watu hao hao kutokana na kitu gani? Ukiangalia wings za USM Alger wamekuwa namba 11 wao na namba 7 wao wamekuwa ni watu ambao wanapiga cross sana za kuingia ndani, na kitu pekee hii inakuja kuwa madhara kwa golikipa. Hakuna golikipa yoyote yule ambaye anapenda mpira wa cross, yani ipo hivyo. Hakuna golikipa yoyote ambaye anakuwa anatamani sana kukutana na mpira wa cross. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kutumia njia hii hapa inaweza kuwa ni sababu pekee ya kocha Nasreddine Nabi kwenda na wachezaji hawa kwa ajili ya kuwasubiria USM Alger waumiliki mchezo, ila wao Yanga wanaweza akawa wanawasubiria kwenye mipira ya counter attack, wanacheza kwa ajili ya kupata matokeo. Ule mpira wa pira biliani kwa Yanga kwa kipindi hiki ni kama umepotea. Kwa kipindi cha mechi hizi mbili wanakuwa wao wanahitaji mpira wa matokeo zaidi. Naweza nikamsifu Nasreddine Mohamed Nabi, amekuwa akijivunia kwa kitu kama hicho na ameweza kuijenga hiyo mbinu, yani ameweza kuwekeza mfumo kwa wachezaji na umeweza kukliki kwa haraka. Pale ambapo anaweza kuhitaji mpira wa Dance, tucheze mpira wa dance, anakuwa anawafurahisha zaidi mashabiki, anakuwa amefurahi, anafanya hivyo. Lakini pale anapokuwa anahitaji mpira wa malengo kwamba hapa anacheza kwa ajili ya kupata kitu fulani, amekuwa pia akifanya hivyo. Ukiweza kuangalia hiyo, angalia game ya Marumo Gallants akiwa ugenini na akiwa nyumbani, aliweza kufanya hivyo. Angalia game ya Rivers United akiwa nyumbani na akiwa ugenini, si ndio? Ameweza kufanya hivyo. Anahitaji zaidi mpira ambao hatahitaji pasi nyingi ili aweze kulifikia lango la mpinzani, ila anahitaji pasi chache ambazo ataweza kufanya nini? Kumfikia lango la mpinzani. Angalia game ambayo waliweza kucheza na Marumo Gallants, game ya nyumbani. Goli la kwanza la Stefan Azikizi liliweza kupigwa pasi tatu tu mpaka kulifikia lango la mpinzani na kuweza kupata goli. Angalia goli la pili ambalo aliweza kunaniliu kusababisha kufungwa na Bernard Morrison, zilipigwa pasi nne mpaka kulifikia goli, si ndio? Na hivyo hivyo ukiweza kuwagundua pia, angalia walivyokuwa ugenini, si ndio? Waliweza kufanya hivyo, ni mipira mirefu ambayo inakuwa inaanzishwa ili kusudi waweze kufanya nini? Waweze kupata magoli. Sasa katika mchezo huu unawahitaji wachezaji wote wa Yanga muhimu wakiwa katika utimamu wa mwili wa kuhitaji mchezo. Umeona? Sasa hivi ukienda kuangalia watamkosa Khalid Aucho. Katikati anaweza kucheza Sure Boy au anaweza akasimama Mudathiru Yahya basi, ambao wote wawili kuna vitu vyao vya utofauti ambavyo wanakopo navyo. Na kitu kama na muda nani Khalid Aucho ataweza kuikosa michezo yote miwili ya fainali. Yaani michezo hii yote ya fainali hawezi kushiriki kwa sababu ya kadi sita ambazo ameweza kuzipata katika hatua hii za njano. Ameweza kuzipata, ndio kitu pekee ambacho kinaweza kusababisha yeye akakosa mchezo huu. Sasa nani wanaenda kuziba pengo lake? Kuna Sure Boy, kuna Mudathiru Yahya ambao wanaweza akasimama pale katikati kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kuziba pengo lake. Natamani sana kumuona Mudathiru Yahya akiweza kuwa bora zaidi ya michezo hii ambayo ameweza kucheza. Natumaini kumuona Sure Boy akiwa bora kwa ile mechi ambayo ilikuwa ni ya maamuzi ya Yanga kuingia hatua ya makundi. Ilikuwa ni mechi ya wale wa Tunisia, walikuwa ni wa Tunisia, US Monastir.
US Monastir.
Natumaini kumuona Sure Boy akiweza kuwa bora zaidi ya pale. Unajua mchezaji anapokuwa bora anakuwa hata anamrahisishia kocha majukumu ya kuwa na akili ya kufanya hesabu kwamba nikimtoa huyu nani anaenda kukava nafasi yake. Lakini pia mabeki wa katikati wa Yanga kina Bakari Nondo Mwamnyeto sitamani kuona akiendelea kufanya makosa ambayo labda wamefanya makosa ya hapa na pale, makosa ya madogo madogo. Sitamani kuwaona, natumaini game hii yote wakiweza kuwa bora ili kusudi waweze kupata matokeo ambayo yanaweza kawafanya wao wakaingia kwenye kitabu cha kumbukumbu ya Yanga kwamba walikuwepo akina Nondo Mwamnyeto, walikuwepo akina Kibwana Shomari, walikuwepo akina Joyce Lomalisa ambao waliweza kuweka historia ya kuwafanya Yanga wakaweza kuchukua kikombe. Sasa wao kama wao, wachezaji kama wachezaji, inatakiwa waweze kuwa makini sana tactically, kimbinu, na kama aliweza kusema mwenzangu Bwana Edgar hapa kwamba makocha ndo watu pekee ambao wanaweza wakafanya game hii ikaweza kuamuliwa kutokana na mbinu za wachezaji. Ila naona game hii ikienda kuwa tafu tafu kuelekea kwenye dimba la katikati, yani eneo la katikati. Ukiangalia ubora wa viungo wote ambao wanakuwepo katika eneo la katikati, si ubora wa Yanga, si ubora wa USM Alger. Wamekuwa ni bora kumiliki mpira wanapokuwa katika viwanja vya ugenini na viwanja vya nyumbani. Wamekuwa ni wagumu sana katika eneo hilo. Kwa hiyo ni kama kwamba game hii inaenda kuamuliwa na upande wa makocha ambao ndo wanaweza akatumia mbinu zao kuziwekeza kwa wachezaji na wakaweza kuamua game.